Hawa maagents wenye munapeleka wasichana huko Gulf, mwache kupeleka mamalaya huko. Mumeharibu sana. Kuna hawa maagents wenye wanapeleka wasichana huko Saudi Arabia. Tafadhali mupeleke wasichana wenye wako na heshima. Mwache kuchukua tu machokora tu hapa kwa street, mnachukua tu mamalaya mnaanza kupeleka huko. Lakini hakuna haja tushinde tukiharibia Waarabu tu majina, ati ni watu wabaya wanatesa wasichana wa Kenya. Hakuna kitu kama hiyo. Wasichana wa Kenya wenye wanapeana tu na hao maagent ni wale tu mamalaya wenye wamelemewa tu na maisha kabisa. Wale wenye wameamua tu dead or alive, ndio unaona tu wana risk wanaenda tu nchi zingine. Sasa wakienda tu kushika tu network tu kidogo huko. Kuna huyu kijana anaitwa Kamati ya Roho Chafu. Kijana kwanza sura mbaya inakaa matako ya wazee. Na unakuja kujifanya hapa unatetea wasichana wa Gulf. Hao ni magaidi. Magaidi tu kama wewe. Sasa wasichana wenye walilemewa tu na kuhustle tu malaya tu hapa Kenya ndio unaishinda ukitetea tio Waarabu wana. Hawa maagents wenye munapeleka wasichana huko Gulf, mwache kupeleka mamalaya huko. Mumeharibu sana. Hati Waarabu wanashangaa hii ni nchi gani? Wanashangaa Kenya inakaa aje. Munapeleka tu manugu tu wenye wanashinda tu online tu saa zote. Chenye wanazungumzia tu ni kudinyana tu. Kwanza hata wamepata TikTok na free wifi, ni kudinyana tu ndo kitu wanazungumzia. Wengine hata unaona tu wakiwa tu live tu wanaitwa tu waende tu wafanye kazi yenye walisomea, hawawezi wakacooperate juu yani washaingia tu mawazo yake tu imeharibika, sio ile yenye walikuwa wameendea huko. Ameenda wakakula kuku wakakunywa laban hadi sasa mawazo sasa yani ameona sasa kaa hapo ni kwao, hapo ni kwa wenyewe, hapo ni kwa Waarabu. Utafinywa na utatii. So chenye iko, fuata sheria za nchi ya wenyewe. Waarabu si wabaya, nyinyi ndio mnaharibu. Sasa hata wengine unaona tu wakiwa tu live tu wanaitwa hawezi wakacooperate, hawezi wakaenda kazi. Sasa ni nini ilikuwa inakupeleka huko? Kwani ilikuwa mambo na kuenda kukaa live TikTok? Unakuta tu anashinda tu tap tap the screen, tap tap the screen. Hey guys, money gift. Shenzi sana. Chenye ilikuwa inakupeleka huko ni kazi ya maid. So wewe ukiambiwa hata panguza choo panguza, hiyo ndio kitu uliendea. Wengine hata wanachunga watoto wenye wanakaa walishikwa na kwa shogo kwanza. Ngine inakaa tu ai. Na mtu anashinda tu live, akuja tu kutuongelesha tu matope hapa. Shenzi sana. Fikiria mara mbili, hapo ni kwa wenyewe. Na kwa wenyewe kuna sheria ya wenyewe. So kama uliacha sheria za Kenya, enda uambiwe ya huko na ufuate. Ukilemewa, fanya tu amani hapo urudi. Sasa ushinde ukituambia mambo zako, mara huu saa yote Waarabu ni wabaya, mara huu Waarabu hawafanyi hii na hii. Hawafanyi ama ni nyinyi ndio hamtaki kucooperate. Mkifuata sheria za wao, makosa itatokea wapi? Sasa mnafika huko chenye mnazungumzia ati lifestyle. Kwani ulikuwa unaenda huko kudinywa ama ulikuwa unaenda kazi ya maid? Wewe pambana, shughulikia tu maisha yako. Na watu wengine kama Kamati ya Roho Chafu mpunguze tu ushenzi. Kwanza hata we ni Jaluo, unafaa utairi kwanza ndio uongee kimwanaume. We ni kipii tu haujielewi. Unashinda tu ukipigia tu kelele maagent na wasichana wenye wameenda huko ni magaidi. Ati yo maagent fulani ni fulani ni wabaya, agent fulani ni fulani. Kama msichana ameenda huko tu na tabia tu za kiumalaya tu huko Kenya, wacha akafinywe. Alikuwa ameamua tu dead or alive. Kila kitu ni kurisk. So kama alikuwa amejitolea kurisk, wewe ni nani unamtetea? Hadi unaanza kutukunjia sura hapa yenye inakaa matako ya wamama wazee. Shenzi sana. Rubbish, kumbafu, potea huko. Kuna huyu kijana anaitwa Kamati ya Roho Chafu. Kijana kwanza sura mbaya inakaa matako ya wazee. Na unakuja kujifanya hapa unatetea wasichana wa Gulf. Hao ni magaidi. Magaidi tu kama wewe. Sasa wasichana wenye walilemewa tu na kuhustle tu malaya tu hapa Kenya ndio unaishinda ukitetea tio Waarabu wanatesa wao. Waarabu ni watu wenye wako na sheria zao. So kama hawezi fuata sheria za Waarabu, wafinywe huko. Sasa unaenda njia wenyewe na unaenda tu kutumia tu sheria zako. Hapo si kwa mamako. Fuata tu sheria za hapo na ukilemewa ni shauri yako. Vumilia urudi Kenya. Ama ufanye tu kierere urudishwe Kenya. Si lazima urudishwe, utarudishwa tu vile tu wanataka.
Sasa kama maeje na wao wanakubali mamalaya tu kama hao wenye walikuwa wamepotelea tu hapa tu kwa street waende huko, watacooperate tu na nani? Msichana mwenye ako na akili chafu kama tu hii utii kijana tu anaitwa tu roho chafu. Sasa kijana hata hey, lakini iko hivi, kama umeenda huko kazi ya maid, mbona usicooperate na mwenyewe? Sasa unaenda huko, ukishafika huko unaanza kutumia sheria zako, eh? Unaitwa na Mwarabu, unashinda tu live tu TikTok. Sasa hata ukifinywa tukikuona tu kwa live tutakusaidia na nini? Kando na kuandika tu rest in peace. Hakuna kitu kingine tutakusaidia. So ukishafika tu huko Saudi Arabia, fuata sheria zake. Mambo na mambo na kutumia tu TikTok na hizi apps zingine yenye mnashinda mking'etia tu hivi. Ikuwe tu ni baadaye sasa ile hakuna kazi. Tunaonanga wengine wanaitwa waende tu wafanye kazi, wameng'etia tu hapo tu TikTok tu live, unasikia tu wakiongea tu lugha zao huko. Sasa nikuulize, kwenye huko ni kwa mamako kweli? Utafinywa na tutafurahia na tutakusika na tutapiga sherehe. Hapo siwezi kubali watu wateseke. Na usifikirie hiyo 2,000 yenye unakuja nayo huko inaweza endesha maisha ya Kenya. Ulienda ikiwa kwanza unga ni 100, sasa hii ni 200. So hiyo 2,000 unakuja nayo haisaidii. Sisi tunajiamini tu na maisha yetu ya Kenya, na kwanza tuna salute wale wasichana wenye wamekubali tu kukaa tu maisha ya Kenya. Hiyo inaitwa tu self respect. Kama huwezi ukamanage kwa njia nyingine, manage tu na njia yako. Ezo hii kijana anajiita tu roho chafu, haja kushinda ukipigia kelele ma agents. Ma agents hawana ubaya. Ni vile tu wasichana wameenda huko ni wale walikuwa tu kwa street, mamalaya tu wenye walikuwa wamelemewa tu na maisha. Haja kushinda mkishautia hapa ma agents na sura kokoto. Sura imekauka inakaa tu hii ukuta. Imeparara tu kama mawe sandaruko. Unashinda hapo tio maagent ifungwe, maagent ifungwe. Lakini hakuna haja tushinde tukiharibia Waarabu mtuma China, tioni watu wabaya wanatesa wasijana wa Kenya. Hakuna kitu kama hiyo. Wasichana wa Kenya wenye wanapeana tu na hao maagent ni wale tu mamalaya wenye wamelemewa tu na maisha kabisa. Wale wenye wameamua tu dead or alive, ndio unaona tu wana risk wanaenda tu nchi zingine. Sasa wakienda tu kushika tu network tu kidogo huko, ndio wanaanza sasa ukaidi. Wanaanza kufikiria mambo sawa. Wengine unakuta wanakuja kusema chuo transfer na wapeleka wao vibaya. Masaa zingine wanaitwa tu kufanya kazi yao yenye walisomea, kazi yao ya maid. Ndio unaona tu wako busy tu wanang'ang'ana tu na TikTok. Sasa unaenda aje kwa wenyewe ukose kufuata sheria ya hapo na expect ukae kwa amani? Mbona usifuate sheria zao? Na kama sheria zao inakulemea, mbona ukaenda huko? So wale maagent wenye munapeleka wasichana huko Saudi Arabia, tafadhali mupeleke wasichana wenye wako na heshima, wenye wanaelewa shida ni nini. Achaneni na hawa mang'aa munashinda mkiokota okota kwa street munapeleka huko, ndo kesho sasa waanze kupata tu sheria za huko ni ngumu. Aanze kushinda akilia ati oh, Waarabu wanatesa. Kwani Mwarabu si mtu? Mwarabu ni mtu lakini ako na sheria zake tofauti. So huko umeenda si Kenya, huko si kwa mamako. Fuata sheria za huko, kila kitu ni kunyenyekea, usipeleke kichwa mbaya huko. So kama umelemewa tu na umalaya tu Kenya, we chinyonge tu. Hakuna kitu ingine. Hakuna haja uende nchi za wenyewe uanze kuanza ukaidi, ndio ukianza kutandikwa huko ama kuteswa uanze kutulilia tena. Na uanze kutulaumu ma agent. Ma agent hawana ubaya. Ni nyinyi ndio mnaenda huko na ukichwa ngumu. Mnaenda huko mnapeleka sheria zenu. Yaani mnafika huko mnasahau ati. Yaani sasa ukishapewa tu password tu ya wifi, hakuna kitu ingine unafanya ni TikTok tu. Hadi ukasahau tu kazi yenye ulikuwa unaendea. Alafu kesho unaanza kutuambia tio Waarabu wanatesa watu. Hakunanga kitu kama hiyo. Unashinda ukituambia tio huko kwa Waarabu hakuna kutoka nje. Hata Waarabu wenyewe hawatoki nje. So kelele ya nini? Unataka kutoka nje kufanya nini? Shenzi sana. Nashinda ukisema tio unafanyishwa kazi mingi. Kazi tu yenye ulikuwa umezoea tu ni kupanua tu miguu huku Kenya. Sasa umeenda kwenye zingine unataka kwenda kuendelesha tu hiyo biashara. Shenzi sana. Fanya kazi yenye ulisomea. Na ukilemewa na maisha, vumilia hiyo miaka yenye imebaki. Na ukiona tu hiyo yote tena ni ngumu, si ngumu kwa Mwarabu uletwe huku Kenya kuna cheneza. Na tutakusika. Hata si kukusika hivi hivi. Ushikwe tu chini kabisa.
Uwekwe hata 100 by 50 feet. Usije ukaonekana tena. Shenzi sana. Heshimu njia wenyewe. Na si tafadhali. Kuna hawa ma agents wenye wanapeleka wasichana huko Saudi Arabia. Tafadhali mupeleke wasichana wenye wako na heshima. Mwache kuchukua tu machokora tu hapa kwa street, mnachukua tu mamalaya mnaanza kupeleka huko. Sasa huko ni nchi ya Waarabu na Waarabu wako na sheria zao. Sasa mnashinda mkipeleka tu mamalaya wale wenye wamelemewa tu na maisha kwa street. Alafu mnashinda ndio washinde tu wakisema tio Waarabu ni wabaya. Waarabu si wabaya, lakini enda fuata sheria zao. Sasa unaenda huko na sheria yako na una expect mutaelewana. Nani mkubwa hapo? Unasaacha nchi yako unaenda nchi nyingine unaanza kumea pembe na una expect wa cooperate. Hapana. Ukifinywa shauri yako hatutakosa mali ya kukuzika. Mbona usiheshimu kwa wenyewe? Na kama unajua kwa wenyewe inakulemea mbona uende hapo? Ndio ushinde tu kwanza mademu ya kale wanashinda tu akisema tu dry spell huku ni mingi. Kwani ulikuwa unaenda kudinywa ama ulikuwa unaenda kazi? Ulikuwa unaenda kazi yenye ulisomea, kazi yako ya maid. Sasa kufikia sasa umelemewa tu na maisha, umepata sasa nguvu kidogo, umekula kuku, umekunywa maziwa. Sasa umeanza sasa kumea tu pembe kwa wenyewe. Mwarabu amezoea hizo vitu zote, atakutandika, atakutesa na atakufanyia tu chenye anataka. Otherwise at the end of it ako kwake. Wewe umepelekwa tu na umaskini yako huko. So usiende kutumia tu mambo, usiende tu wewe kutumia tu sheria zako. Ukilemewa kufuata ya wenyewe ukubali tu matokeo. Kama ni kufinywa ufinywe uletwe Kenya. Sasa mnashinda mkituambia ndio Waarabu ni wabaya, Waarabu ni wabaya, hao na nyinyi ndio wabaya. Huku Kenya mkiwa huku mnazoea tu, mumelemewa tu na maisha. Mnazoea tu kazi ya umalaya huku. Alafu baadaye mkienda huko mnaanza sasa kupigwa tu na maisha. Ah, mko na ujinga sana. Tafadhali. Hata kuna kitu kama tafadhali, sheria za Waarabu mfuate ama mfinywe. Nyinyi sasa ndo mnafaa kuchagua, sio sisi ndo tumekuwapeleka huko. Na tafadhali ma agents, mpeleke wasichana wenye wako na heshima, wenye wanaelewa shida ni nini. Muache kurokota tu machokora hapa kwa street. Yaani manugu tu wenye wamelemewa tu na maisha, wakifika huko chenye wakianza kushiba, anaanza kufikiria mambo na kudinyana tu. Nasikia tu wengine ati yo niko na dry spell mara nini mara nini, yaani maneno tu yenye tu ni nonsense. Anafika huko anaanza kufikiria mambo na dry spell na kazi yenye imempeleka huko ni kazi ya umaid. Kwani unataka usaidiwe aje? Ah, wacha Mwarabu acheze kaa yeye. Hiyo tumechoka, hiyo ni nonsense. Wacha mufinywe. Si mlikuwa mnapelekwa tu na mashida yenu huko. So mufinywe. Shenzi sana. Kwa jinga kabisa. Lakini wasichana wa Kale mko na shida mingi. Imagine msichana mkale tu akitoka tu Kenya aende huko kaa hata ni huko Saudi Arabia afanye kazi ya maid, anafikiria ameenda majuu. Alafu apewe kwanza free wifi. Utasikia tu huko TikTok tu ana bling bling tu macho tu kama tu kondoo yenye inataka kuzaa. Shenzi sana. Gharamia kazi ya masomo yako. Kwani unafikiria ukilemewa na maisha Kenya utoke Kenya juu ya shida uende nchi nyingine ukatumie tu kama slavery, unafikiria hiyo ni kuenda majuu? Ah, hiyo ni hiyo, wewe uko shenzi sana. Hata sijui nitakuita kitu gani. We ng'ang'ana na maisha yako. Ng'ang'ana na maisha yako na ufuate sheria za Mwarabu. Sio eti Mwarabu akikupanga unaanza kupangia yake, utaletwa huku Kenya na jeneza na tutakuzika 100 by 50. Haufai hata kuonekana. Hata unafaa utupwe huko baharini, hufai kufika huku. Alafu mshinde mkisema ati Waarabu wanatesa watu. Waarabu hawawezi wakanegotiate na magaidi kama nyinyi. Sasa mko mmelemewa na maisha hapa kwa street, alafu mnaanza sasa kupeleka umalaya huko. Na vinembe refu refu. Anza kutuambia hapa ati zimeanza kukuwasha. Kama inakuwasha si ukate na utupe kwa choo. Shenzi sana. Mnafienda huku, mnatoka huku Kenya mkienda kufanya kazi ya umaid. Mkifika huko mnachanganyikiwa tu, mnaanza kupigwa tu na mashetani. Mnaanza kutuambia hapa ati yo Waarabu wanatesa watu. Mbona gaidi apembelezwe? Sasa gaidi mwenye alizaa nyumbani akaacha watoto, hata hana heshima, mbona upembelezwe? Ah, we ufinywe tu.
Wakati ulienda huko Arabia, si ulikuwa unaenda kufanya kazi ya umaid? Sasa mambo na kudinyana imetokea wapi hadi unakuja kutuambia mambo na dry spell? So unatuambia tufanye nini? So utumie kamata, tumie tu kamata hiyo ya kushika masufuria, shika hiyo kitu yako. Hapo tu ndo unaweza saidika. Mnashinda tu mkisema tu mambo na nonsense. Na hata kwanza nyinyi ni wajinga, hamwezi mkaelewa rest in peace inamaanisha nini. Kuniandikia rest in peace haimaanishi kitu mbaya kwangu. Like for now I'm resting in peace. I don't have any problem. I'm not like you. So kwa hapo tu rest in peace. Kuandika rest in peace haimaanishi umetakia mtu akufe. Hii inamaanisha kitu kingine tofauti na hiyo. Lakini juu akili yako ni ile tu ya kupangusa tu mafi, huwezi ukaielewa. So fanya hivi, kuenda huko Saudi Arabia kazi ya maid, hiyo si kuenda majuu. Fikirieni tu kitu ingine. Mambo na kuenda majuu ni ile unaenda tu starehe kwa raha zako. Hakuna mtu atakucontrol. Lakini hapo mahali umeenda unakontroliwa na Mwarabu, fuata sheria zake ama akufinye. Hapo si kwa mamako, umeenda kwa wenyewe. Rubbish.